Eti watamani ubunge hivi. Hivi ukicheki mvuma kweli unapomoka rahisi rahisi. Wako hatuna kwanza hapa mwenyekiti. Wako watu, yaani ukiliangalia ivuma kweli, tunakomoka hivi hivi kirahisi rahisi. Ukicheki nilivyo. Hakuna ujanja ujanja hapa. Wananchi wamenipa kazi, kazi nimeichapa. Sikubali jamani. Wamenipa ilani CCM, kazi nimeitekeleza. Sikubali jamani. Acha watamani. Unajua kutamani tamani jambo sio tatizo. Ila tatizo ni kulipata, yaani kazi ni kuipata. Acha kwa sababu demokrasia, waje kwenye chama wapo ambao wanatamani tamani, na mimi napenda changamoto. Wakija ndio wananifanya nisilale, na mimi napambana pambana zaidi. Sio jamani? Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Acha waje ndani ya chama, simama hiyo jamani. Waje kwenye chama na huko pia kwenye chama mimi najua tu tutawavuruga hata amini. CCM oye! Alafu watakuja tutakutana na wengine wale watoto wa kambo wale nani wale wapinzani wale. Yaani wale wenyewe ndio saa 2 asubuhi kabisa. Saa 2 asubuhi tunawanywa saa 2 asubuhi kabisa. Kwa sababu wananchi hawa wana akili na uelewa. Wanapomchagua kiongozi wanafunga naye mkataba wa maendeleo. Maendeleo yakipatikana hawana sababu ya kuacha kuendelea kuamini kiongozi au chama kilichoko madarakani. Ndio maana nasema Mheshimiwa mwenezi yuko hapa, mwenezi wa Chama cha Mapinduzi wa Kasulu. Mlitukabidhi ilani, mimi na madiwani wenzangu wa Kasulu DC, ilani tumeitekeleza, tumechapa kazi vizuri. Na Chama cha Mapinduzi kinavyoenda kuomba kura za serikali za mitaa, kinaenda kuomba kura kikiwa kinajiamini, kikiwa kifua mbele, kwa sababu ya miradi mikubwa na mizuri ambayo tumetekeleza kwenye maeneo mbalimbali kwenye jimbo la Kasulu Vijijini. Sina wasiwasi kwamba chama kinaenda kuibuka na ushindi mkubwa sana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Na itaishia hapo tu. Naamini chama kitaenda kuibuka ushindi mkubwa sana kwa uchaguzi mkuu ujao. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Kitanga wangapi watachagua CCM serikali za mitaa? Nyosha mikono. Nyosha. Haki watasema baada ya uchaguzi watasema tumewaibia kura. Nataka waone hapa hapa wangapi watachagua CCM serikali za mitaa. Nyosha mkono. Ehe. Si mnaona jamani? CCM oye! CCM oye! Haya, gari hili hapa leo litabeba mgonjwa mmoja, tutapeleka Kasulu, nadhani usiku huu utarudi kulingana na ratiba walionayo, lakini gari litakuwa linakaa hapa Kitanga kwa sababu ni gari la Kitanga. Ila tu msio wachoyo na nyie. Ikitokea kwa mfano hapa hakuna mgonjwa leo, hapo wapi hapo Kigadie kuna mgonjwa, na nyie msio wachoyo, mnaweza mkawaruhusu wakakimbiza yule mgonjwa wao. Sio jamani? Sisi ndio binadamu. Wake mzee sema ai ya kwetu tu na wenyewe wapelekea kwao. Mnawatiza. Mnawatiza na wene sivyo? Kwamba nenda lakini wewe dereva wahi kurudi Kitanga. Unaambia peleka mgonjwa kwa wapi? Kwa hapo Kigadie, ila wahi kurudi Kitanga. Maana hapa. Na hii gari nataka iandikwe pembeni ukutani bafuni. Iandikwe gari la kubeba wagonjwa la kata ya Kitanga. Hapa iandikwe. Iandikwe hapa. Maana hii ni gari yenu. Sasa lazima iandikwe hapa iandikwe. Sio kwenye makaratasi, magari yenyewe iandikwe. Na kwa sababu mwenyekiti wa halmashauri yuko hapo, utamwelekeza mkurugenzi hii kazi waifanye haraka sana. Hii gari liandikwe hapa ili wananchi waweze kuenjoy huduma yao, ili hata kukutana nalo anasema wewe gari la kwetu wewe, ile gari la kwetu.